Rais wa Marekani Donald Trump amesema Ukraine italazimika kupoteza sehemu ya ardhi yake kwa Urusi kama sehemu ya makubaliano ya kudumu ya amani, akionyesha kwamba Kiev haina njia nyingine ya kumaliza vita vinavyoendelea. Akizungumza na mtangazaji wa Fox News Maria Bartiromo, Trump amesema Rais wa Urusi Vladimir Putin ataondoka na kitu, wamepambana na sasa anamiliki maeneo fulani, amechukua ardhi fulani na hilo haliwezi kupuuzwa. Ingawa serikali ya Ukraini imekataa wazo lolote la kutoa ardhi, Moscow imesisitiza kuwa amani ya kweli inaweza kupatikana tu ikiwa Kiev itaondoa majeshi yake kutoka maeneo mapya yaliyo chini ya udhibiti wa Urusi. Trump pia alithibitisha kuwa bado anafikiria uwezekano wa kuipa Ukraine makombora ya masafa marefu ya Tomahawk, lakini hakutoa ahadi yoyote ya wazi. Hatuwezi kutoa silaha zetu zote kwa Ukraine, alisema Trump na kuongeza, nimekuwa rafiki kwa Zelensky lakini siwezi kuhatarisha usalama wa Marekani, aliongeza rais huyo. Wiki iliyopita Trump alizungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin kabla ya kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House. Kwa mujibu wa washauri wa ikulu ya Urusi Kremlin, Rais Putin alimwonya Trump kuwa hatua ya Marekani kuipatia Ukraine makombora hayo itaharibu kabisa uhusiano kati ya Moscow na Washington na kuua matumaini ya amani. Baadaye akizungumza na waandishi wa habari akiwa ndani ya ndege ya Air Force One, Rais Donald Trump alipendekeza mpango wa kusitisha mapigano ambapo pande zote zingebaki katika mipaka ya sasa ya mapigano. Tusitishe mapigano hapa yalipofikia sasa. Watu warudi nyumbani, waache kuuana na tuanze mazungumzo, alisema Donald Trump na kuongeza, nadhani asilimia 78 ya Donbas tayari iko mikononi mwa Urusi, wacha ibaki hivyo kwa sasa. Kauli hiyo imezua mjadala mkubwa huku kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akikubali wito wa kusitisha mapigano, lakini akisisitiza hatakubali kupoteza ardhi yoyote ya ziada. Eneo la Donbas likiwemo majimbo ya Donetsk na Lugansk yalijitangazia uhuru wake mwaka 2014 baada ya mapinduzi ya Ukraine yaliyoungwa mkono na nchi za Magharibi. Mwaka 2022 maeneo hayo yalipiga kura kujiunga na Urusi, hatua ambayo Ukraine na mataifa magharibi yalipinga vikali. Kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi wa Urusi, majeshi ya Ukraine kwa sasa yanadhibiti chini ya asilimia 20 ya Donetsk na chini ya asilimia 1 ya Lugansk. Putin amesisitiza kuwa kusitisha mapigano ya kudumu, Ukraine lazima iondoke kabisa Donbas na itambue mipaka mipya ya Urusi. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi imeshutumu Umoja wa Ulaya kwa kufanya mipango ya kuhujumu mkutano kati ya Trump na Putin mjini Budapest huko Hungary. Msemaji wa wizara hiyo Maria Zakharova alisema EU inafanya kila njia kudhoofisha juhudi za amani, akiongeza kuwa nchi za Ulaya zimekuwa zikichochea vita badala ya kuisaidia Ukraine kufikia makubaliano ya kudumu. Ripoti ya gazeti la El País la Hispania ilisema maafisa wa Brussels wanaona mkutano huo kama jinamizi la kisiasa, kwani viongozi hao wawili watajadili mustakabali wa Ukraine ndani ya nchi mwanachama wa EU bila ushiriki wa umoja huo. Zakharova alidai kwamba mataifa ya Ulaya Magharibi yanafanya kila juhudi kuzuia mazungumzo ya amani kama walivyofanya mwaka 2022 walipozuia mazungumzo ya Istanbul, Uturuki. Katika mahojiano tofauti, waziri wa ulinzi wa Sweden Pål Jonson alionya raia wa Ulaya kujiandaa kiakili na kijeshi kwa uwezekano wa vita kutokea kati ya Ulaya na Urusi. Kwa ajili ya kudumisha amani, tunapaswa kuwa tayari kwa uwezekano wa vita, alisema Johnson, akisisitiza haja ya Ulaya kuongeza bajeti ya ulinzi na kununua silaha zaidi ikiwemo kutoka Marekani, akisema Ukraine inahitaji msaada wa haraka. EU imezindua mpango wa kuongeza ununuzi wa pamoja wa silaha kufikia asilimia 40 ifikapo mwaka 2027, ikisema mabadiliko ya kimkakati duniani yanahitaji Ulaya kuwekeza zaidi pamoja na kwa lengo moja. Wakati huo huo, Rais Vladimir Putin na Rais Donald Trump watakutana Budapest ndani ya wiki chache zijazo kujadili mustakabali wa vita vya Ukraine, mpango wa kusitisha mapigano na masuala mapana ya usalama wa Ulaya Mashariki, mkutano ambao huenda ukawa wa kihistoria au ukazidisha mgawanyiko katika bara hilo. Nchi nyingi za Ulaya zimekuwa zikisema kwamba idara zao za ujasusi zinaonya kwamba ifikapo mwaka 2030 Urusi itavamia muungano wa nchi za Ulaya. Hata hivyo, hayo ni madai ambayo yamekuwa yakipingwa vikali na serikali ya Rais Vladimir Putin kutoka kule Moscow.